Ukitaka kusajili kampuni mpya Tanzania, hatua ya kwanza inabidi uwe na jina ambalo unataka kuliingiza sokoni. Jambo la pili, lazima muwe watu kuanzia wawili na kuendelea. Kwenye watu kuanzia wawili na kuendelea, kwa maana hapo unaweza kawa ni either na business partner au mtu unayefanya naye kazi, ama kama uko peke yako unaweza ukamchukua mtu wa karibu unayemwamini, kwa mfano mzazi, mke, mume, watoto. Kikubwa mtoto ana miaka 21, then unamweka, mnakuwa watu wawili. Akija kwenye kampuni yako, it means anakuwa ni mmiliki mwenzako wa kampuni. Kama anakuwa mmiliki mwenzako wa kampuni, lazima awe na miliki asilimia kwenye kampuni. Kwenye asilimia 100 za umiliki wa kampuni, huyu ambaye amekuja kama partner unaweza ukampa asilimia 40, wewe ukabaki na asilimia 60. Lakini mtu ambaye amekuja kukava nafasi ya mtu wa pili, yeye unaweza ukampa asilimia 1, 2, 3, 4, 5 au 10, wewe ukabaki na asilimia 90 zote za umiliki wa kampuni. Alafu baada ya hapo lazima uwe na malengo ambayo unataka kuyasajili kampuni. Unataka kusajili kampuni na kutoa huduma zipi? Tunaziita objective of the company. Kwenye objective of the company kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi, unaangalia malengo gani ambayo unatamani kuyafanya ndani ya miaka hii miwili kuanzia sasa. Kwa miaka miwili ni kwamba unaangalia ni biashara gani ambazo unataka kuzifanya ndani ya miaka hii miwili, ama umekuwa ukizifanya toka nyuma mpaka sasa hivi, ama project gani ambayo unataka kuifanya ndani ya miaka miwili. Then unaangalia project ya muda mrefu, long run, kwa miaka 10, unaangalia ni project gani ambayo nataka kuifanya ndani ya miaka 10 ijayo, kwa maana ya kuangalia desire zako binafsi, vitu gani unavyotamani, kitu gani unatamani kuja kufanya kwa namna yoyote. Alafu na unaangalia ni biashara zipi kwa namna moja ama nyingine lazima ushirikiane nazo kwenye biashara zako hizi za muda mfupi ambazo lazima utafanya nazo kazi ili biashara yako isimame. Kwa mfano, unasema wewe biashara yako ni general supply, kusupply tender, kuomba tenda na kusupply material. Biashara ya kwanza utafanya nayo ni transportation, kwa maana watu watakao kukusaidia kutoa mzigo eneo A kwenda eneo B la kazi ama sehemu ambako watu wanazihitaji. So transportation utaandika kule kwenye biashara zako unazozifanya za muda mrefu. Kwa hiyo utafanya pia kwa biashara zako zote nyingine ambazo utakuwa nazo, utazifanya kwenye biashara. Baada ya hapo, nyote wawili mtahitaji kuwa na TIN number, namba zenu za NIDA, address zenu, email na location zenu mnazopatikana. Mpaka hapo mnakuwa mmekamilisha vitu gani unavyotakiwa kuwa navyo ili uweze kukamilisha usajili wa kampuni yako.